Moja nilikuwa na rafiki yangu moja niliyesoma naye darasa moja. Tulikuwa mahali tunawinda, tukaona watu wanakuja mbele yetu, tukakaa naye pembeni mwa njia. Nikachukua moja ya mshale wangu nikauzamisha chini kama mkuki. Nikamwambia rafiki yangu kwamba hawa watu wote watapita, hawatatuona hapa. Nakumbuka kuna siku nilitoka nyumbani usiku mida ya saa 4, nikaenda sehemu moja panaitwa Dumila Morogoro kule. Nimetumwa kwa kazi maalum. Nakumbuka kulikuwa na mtindo, nikikuomba change mimi ukatoa fedha yako kabla sijakupa fedha yangu, hiyo fedha nachukua. Kabla ya mtoto wangu kufariki, nilikuwa ninaota ndoto moja. Nyumba yangu nikiwa nimelala, ndoto inakuja ni kama ukuta umepasuka kwenye kona. Lakini kule nje sasa nilikuwa nikiona mtu amesimama akiwa na nguo nyeupe. Sauti ikawa inanisumbua, sauti sasa inakuja. Mtu aliniita, aliponiita akasema, Amos, rudi nyumbani, usipookoka yule mtoto atakufa. Wakati narudi nikachanganyikiwa. Nakumbuka kabisa nilichofanya, jirani mwa uwanja huo tuliokuwa nao kulikuwa na matofali. Nakumbuka nilisomba matofali 27 nikayaweka mbele yangu kwenye huo uwanja, na kila tofali nilikuwa nimelipa jina. Watu walikuwa wakipita pembezoni wakiniangalia, huyo mchungaji mbona kama akili zake haziko sawa. Kumbuka kuna siku mama moja nimetoka ibadani, alinifuata mahali nilipokuwa nimepanga, akaniambia, mwanangu, tatizo lako ni nini? Unahubirije mawe? Lakini nakumbuka kuna Jumapili moja nilitangaza somo kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na somo la ujazo wa Roho Mtakatifu au kujazwa Roho Mtakatifu. Nimetangazia matofali, na mimi nilikuwa nikiamini kwamba Roho Mtakatifu atashuka.
King David.
Tunamshukuru Mungu sana siku ya leo tuna mtumishi wa Mungu kutoka Kiteto
Kwa ni Manyara.
mkoani Manyara. Tuko na Askofu Mchagalo.
Naam.
Na kuna mengi sana, mengi sana ambayo anaweza akatufundisha na akatujenga sisi ambao tunajifunza jinsi ya kukua katika wokovu. Lakini pia hata kwa wale ambao wanatamani kumtumikia Mungu, kuna vitu vingi sana ambavyo watapata katika maongezi haya.
Naam.
Kwa hiyo karibu sana Askofu, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Awali ya yote kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kukutana na ndugu kama wewe kwa kunihoji. Kweli kama ulivyosema kwamba kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Wokovu ni safari ndefu ambayo inataka maamuzi. Yaani mtu anaamua kwamba lazima sasa nimeamua kuwa na mabadiliko kwenye tabia, nafsi na vitu vyote. Kwa hiyo ni mchakato pia ambao unataka mtu aamue haswa.
Sawa.
Naam.
Sawa sawa. Basi moja kwa moja twende utupe historia fupi ya maisha yako, au kama ina mambo mengi basi utupe historia ndefu kidogo ya toka ulipozaliwa na mazingira ambayo ulizaliwa na mpaka pale umekuja kuokoka. Nini kilitokea hapo katikati?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kama ulivyosema nitoe historia yangu ya kuzaliwa. Historia ni ndefu lakini tutafanya kulingana na namna tunavyohojiana hapa. Mimi nilizaliwa mkoani Dodoma miaka 1972, vijiji vinaanza hapa Tanzania, na nilizaliwa na wazazi wawili, makabila mawili tofauti, baba akiwa mtu wa Singida Mnyaturu na mama akiwa ni wa Dodoma. Kwa hiyo nikazaliwa miaka hiyo, na kufikia miaka 1981 nilianza shule ya chekechea kwenye kijiji fulani kinaitwa Zanka, lakini mahali nilipozaliwa ni Kisima cha Ndege, ila nilisoma shule ya msingi nilikoanzia chekechea au wakati huo tulikuwa tunasema vidudu.
Ndio.
Kwa hiyo tulianza kusoma vidudu miaka hiyo hapo Zanka ule mwaka wa 1981 mpaka 82. Kule Zanka nilikoanzia vidudu nilikuwa kwa mama mkubwa, lakini nilipofikia sasa kufika kabisa kuanza darasa la kwanza nilirudishwa tena Kisima cha Ndege kwa mama mzazi. Sasa nikaanza shule tena mwaka wa 1984 ndio nimeanza darasa la kwanza mpaka kufika 1990 nikawa nimemaliza shule yangu ya msingi. Sikufaulu kuchaguliwa kuendelea. Kwa hiyo nilijiunga na shughuli za kibiashara, shughuli katika jamii kama biashara. Nilikuwa nafanya biashara minadani, nikiwasaidia wazazi wangu kulima nyumbani na majukumu mengine kama kawaida. Kwa hiyo kufikia hapo nikawa nimefikia hatua hizo.
Sawa.
Naam.
Sawa. Na wakati unaongea nilisikia kwamba ulikuwa unatumia uchawi. Ulijifunza sasa, ulijifunzia wapi na ulianza kujifunza lini?
Yaani mwanzo wake wa hayo mambo, yaani chanzo rasmi, kwa sababu nilikuwa pia mtoto, lakini nilikuwa ninaishi karibu sana na bibi yangu.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nikifundishwa mambo hayo, nafikiri hata wazazi wangu hawakuwa wanaelewa. Nilikuwa nafundishwa na nikafika mahali nikawa na elimu kama hiyo ya kutosha tu. Kwa hiyo nilijifunza kwa njia kama hiyo kupitia kwa malezi ya bibi yangu. Kiingia hapo na nielekeza vitu vichache, pamoja kwamba sikuwa navielewa. Kadri nilivyokuwa naendelea, nilianza kuzoea. Yaani masuala ya ushirikina ni kama imani.
Ndio.
Yaani hakuna mshirikina yote ambaye anaweza kujua ushirikina kama hana imani ya namna hiyo. Kwa hiyo nilianza kuingia hiyo imani kidogo kidogo, mwisho wake nikawa na uwezo kabisa wa kugundua kwamba hiki kitu nikifanya hivi ninaweza nikafanya hivi. Nakumbuka siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja niliyesoma naye darasa moja.
Ndio.
Yeye alikuwa anaitwa Bwana Elia Chijuru. Nafikiri pengine kama anaweza kaniona mahali popote anaweza kukumbuka vizuri.
Sawa.
Tulikuwa mahali tunawinda, lakini tukaona watu wanakuja mbele yetu, tukakaa naye pembeni mwa njia, pembeni kabisa, yani hata hatua moja ni mbali, peupe. Lakini na mimi pale tulikuwa na mishale na nini, nikachukua moja ya mshale wangu nikauzamisha chini kama mkuki. Nikamwambia rafiki yangu kwamba hawa watu wote watapita, hawatatuona hapa. Akaanza kushangaa, ni kweli? Nikasema subiri uone. Baadaye walikuwekwa kina mama saba wanatoka kukusanya kuni, wakawa wanapita wanaongea, wanatutazama, lakini hakuna anayetusemesha na hawaoni kwamba kuna mtu, ila sisi tulikuwa tukiwaona. Sasa baada ya kutoka hapo, rafiki yangu alianza kunihoji, kitu gani hiki? Sikuwa tayari kumueleza kila kitu kwa sababu nilijua kwamba hakuwa tayari kabisa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo tulikuwa tunashughulika kwa mambo kama hayo, na elimu hiyo niliipatia mazingira kama hayo.
Kuna tofauti kati ya ushirikina na uchawi.
Tofauti zipo nyingi tu, maana
Na wewe ulikuwa unafanya upi?
kuna ushirikina, kuna uchawi, kuna uangaji, mambo ni mengi. Kwa hiyo tunaposema ushirikina ni yule mtu anayejihusisha sana na vitendo vya kila wakati kufanya mashambulizi ya kupinga watu wanaomwabudu Mungu. Anazuia hizo hali zisifanyike. Mtu yoyote akitaka kufanya mafanikio anajihusisha. Lakini uchawi ni moja kwa moja unampiga mtu mafundo ya uchawi, aidha kama ni kuchukua kuchota nyayo zake na kuzitamkia maneno na kuchanganya madawa ya kiimani, halafu inashangaa mtu alikuwa ni mzima, sasa mara unamwona mtu ni kama amechanganyikiwa. Hata kama alikuwa mfanyabiashara, unashangaa mtu anaanza kushuka tu kiuchumi, yeye hagundui kwamba hii imekuwaje. Lakini sisi tulikuwa tunajua kwamba tayari yule tumesha mnasa, maana tumeshamchanganya kwenye ufahamu wake kupitia roho kama hizo.
Sawa sawa.
Naam,
Kwa maana wewe ulikuwa pande zote.
nilikuwa nafahamu mambo yote.
Sawa.
Yaani bibi alikuwa amenielekeza maeneo mengine naweza nikatega, nikategua. Lakini pamoja na hivi vitu vyote hivyo, katika hiyo hiyo masuala ya ushirikina humo ndani pia kitu kinachosema uongo hakikosekaniki, maana vitu vingine vilikuwa ni vya uongo kabisa. Nafahamu hiki kitu, maana pia bibi alikuwa kama vile ana ni kama tabibu kwa namna fulani, anatibu vitu fulani, lakini wakati mwingine alikuwa akinifundisha nikijua hapa ni uongo kabisa. Anaambia sasa, bwana, leo mjukuu wangu takiwa tupate tule nyama. Sasa tutakulaje nyama? Mtu akija anadanganywa tu kwamba bwana we nenda kalete kuku wa dawa, kuku mweupe au mweusi, masharti ukishampata huyo kuku usisali mtu yote njiani. Kwa nini tulimzuia asalimie mtu yote njiani? Tulijua Akisalimia mtu yoyote njiani wakaanzisha mazungumzo, anaweza akashtuliwa kwa namna moja ama nyingine ili ashtuke. Sasa hawezi kufanya hivyo ili afaulu zoezi la kutuletea kama ni mboga ya kuku. Kwa hiyo na tulikuwa tunajua kwamba hapa huu ni udanganyifu, na tulikuwa tunajua, lakini tulikuwa tunafanya hayo mambo kwa sababu hatukuwa tunamjua Mungu.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Na darasa lilikuwaje labda?
Darasa
Na lilianza lini?
hilo darasa
La bibi.
la bibi halikuwa darasa la wazi, maana ni kama vile alikuwa akinikochi.
Ndio.
Kumbuka kwamba wakati unaanza kuishi naye hapo yani mpaka ananitengeneza nafikia hizo hatua, mimi mwenyewe nikiwa sijielewi, ila kila alichokuwa ananiingizia yeye alikuwa anajua kwamba hapa ninampandikiza mtoto kitu fulani.
Sawa.
Sasa ilikuwa ni vitu vya maficho, ndio maana nakumbuka alinifikisha viwango vikubwa vya darasa, nikawa na imani ya kuweza kufanya kitu mtu asielewe nilichofanya na nafanya. Nakumbuka kuna siku nilitoka nyumbani usiku mida ya saa 4 nikaenda sehemu moja panaitwa Dumila Morogoro kule.
Mm.
Nimetumwa kwa kazi maalum. Nilienda na nilirudi kabla ya saa 10. Lakini namna unavyosafiri mpaka unashangaa. Nakumbuka nilichokuwa nimepewa, bibi alikuwa amenipa moja ya hirizi ambayo ilikuwa kwenye nguo yangu ya ndani, mkono wa kushoto.
Mm.
Nikiingiza mkono wangu wa kushoto nashika kitu kama hirizi, na kilikuwa kikihema kabisa kama ni kiumbe kilicho hai. Lakini alikuwa amenielekeza kwamba nikifika mlangoni, nikisimama, ninapotoka ndani ya nyumba naangalia nje. Nikifika katikati ya mlango nilikuwa ninageuka ninaangalia ndani. Ndipo nashika kile kifaa, halafu natamka neno kwamba nataka niende mahali fulani.
Sawa.
Nikitamka neno najiachia chali hapo hapo mlangoni kama naanguka. Lakini kwa vile nilishatamka kwa kinywa kwamba nataka niende mahali fulani, nakuja kupata ufahamu nikiwa kwenye hilo eneo. Sasa namna unavyoenda hapo katikati ni kama mtu uliyeanguka mahali, lakini unashtuka huko mahali fulani na uko vizuri, ila kumbukumbu inakuja kwamba nimekuja eneo hili kufanya kazi maalum, kazi fulani.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vilikuwa vinajificha kwa njia kama hiyo.
Mm. Kwa unakuwa umeenda kiroho au kimwili?
Yaani hapo unaenda kiroho. Unaenda kiroho. Na cha ajabu, kama umelala na wenzako kule nyumbani, watakuwa na huko hapo umelala.
Mm. Ah,
Ila wewe haupo.
sawa.
Haupo. Na vile vile huko ukifika, kama umeelekezwa kufanya kitu moja mbili tatu, ukimaliza, mtindo wa kurudi kule kule ni huo huo. Lazima ukiri kwamba sasa narudi nyumbani. Mfano mimi nilikiri niko pale Dumila kabisa, nikasema narudi Dodoma, kisima cha ndege. Nikaja nikafanya, nikageuka tena, nikashika kile kifaa changu nikajiachia chali. Na mbaya zaidi kule Dumila sikuwa nyumbani sasa.
Ndio.
Nimetoka mahali nilipokuwa nimeagizwa, nilipoenda barabarani nikajiachia kuanguka barabarani kabisa. Nikaanguka na magari yanapita. Sasa ndio ujue kwamba sikuwa kimwili, nilikuwa kiroho. Maana ningekuwa kimwili ningegongwa na gari.
Sawa.
Lakini gari zinaendelea kupita na mimi naendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mambo hayo tumeyaishi kabla ya kuingia huku kwa masuala ya kuokoka na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Na muda huo Yesu ulikuwa unamsikia?
Nilikuwa namsikia na nilikuwa nikiona watu wanaenda kanisani, na ninaweza nikasema pia nilikuwa mtoto wa mtu anayekwenda kanisani. Maana mama alikuwa anaenda kanisani tu sana. Kasoro baba hakuwa mpenzi sana kanisani. Lakini na mimi nikiwa miongoni miaka hiyo tunapewa bunzi moja la mahindi kama sadaka, tunaenda nayo kanisani.
Mm.
Tulikuwa tunasikia tu sana wanataja Yesu, Yesu, Yesu. Sasa hatukuwa tunajua Yesu ni nani, Yesu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu kuna Yesu. Tunaenda kanisani, jina la Yesu linatajwa, tunasikiliza, tunatoa sadaka, tunarudi. Ikifika tena siku anasema leo Jumapili, tunaenda, linatajwa jina.
Sawa sawa.
Naam.
Labda mwisho, kama unakumbuka kazi ambayo ulikuwa unatumwa, labda kazi kadhaa ambazo ulitumwa kwenda kufanya.
Mimi nilikuwa nikitumwa wakati huo bibi akinituma, inaonekana ni kama alikuwa anapewa majukumu yeye, kwamba anatakiwa ufike mahali fulani. Hasa mara kwa mara nilikuwa nikitumwa kwenda kuchukua madawa. Nenda mahali fulani, Utapewa mzigo. Ukifika hapo mahali unakutana na huyo mtu anakupa mzigo. Wakati mwingine unapewa kitu kidogo sana. Nakumbuka niliwahi kupewa unyoya wa kuku, unyoya mmoja tu wa kuku ule wa mabawa ule mrefu, nikaondoka nao. Haukuwa mzigo mkubwa, nikaondoka nao. Sasa bibi alikuwa akijua tafsiri zaidi, huu mzigo umefikishwa, na hakuwa ananiambia kila kitu kwamba umeleta huu unyoya labda tunakwenda kufanya kitu fulani. Anauchukua, mimi naendelea kukochiwa. Wakati mwingine nasema fanya hivi, vitu kama hivyo. Ni vyepesi vitu unavyokwenda kubeba kule, sio vizito. Ila nakumbuka kulikuwa na masharti ambayo alikuwa amenielekeza kwamba ukiingia nyumba yoyote ndani ya nyumba ya mtu, usije ukachukua fedha yoyote ya karatasi.
Ndio.
Yaani kama ukuta milioni ndani hutakiwi kubeba labda laki, unatakiwa ubebe fedha ya chuma ambayo kwa sasa tunaweza inaanzia shilingi 500, 200, 100 na zile shilingi 50 50. Lakini huwezi hivyo. Lakini pia tulikuwa tunaruhusiwa kula chakula ndani kilichobakia, mfano kiporo unaruhusiwa kula, lakini huruhusiwi kubeba labda mahindi, huruhusiwi kubeba sijui unga, unaruhusiwa kula vitu kama hivyo. Na nikamuuliza bibi kwa nini? Akasema ni mwiko, ukibeba hata punje ya mahindi mle ndani hutoki.
Eh?
Ilikuwa ni kanuni, hutoki mle ndani.
Sawa.
Nafikiri hata wale ambao wanafanya shughuli hizo za ushirikina ninapowaeleza hivyo wanaelewa. Napita mule mule ambamo na wao wanafahamu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ulifanya toka umri gani mpaka kufikia umri gani?
Nilifanya hiyo kazi kwa muda mrefu kidogo. Wakati hasa nilipokutoka darasa la sita nilikuwa nimeshakuwa mtu mzima sasa. La sita, la saba nikamaliza shule. Mwaka 91 ninafanya biashara, akaniongezea pia dawa. Nilikuwa naenda minadani, ninafanya biashara kwa madawa.
Mm.
Yani napatanisha biashara kwa madawa. Na nakumbuka kulikuwa na mtindo, nikikuomba change mimi ukatoa fedha yako kabla sijakupa fedha yangu, hiyo fedha nachukua. Nikiishika tu naondoka. Utakuja kupata ufahamu baadaye, wakati mimi pengine naitumia ndio nasema mbona nilikuwa na hela jamani, imepotea wapi, napotea wapi?
Mm.
Mitindo kama hiyo iko mingi mpaka sasa hivi watu anashangaa amepoteza hela, lakini hana kumbukumbu. Hii hela mbona kama nilikuwa nayo, nimeipotezea wapi?
Mm.
Ndio imetoka hivyo, imeisha tu. Ili mradi tu ukiitoa hela yako kabla ya kukupa hela yangu nikaishika, utaondoka.
Sawa sawa.
Naam.
Na kwenye biashara ulikuwa una dawa inafanyaje kazi?
Yaani yenyewe dawa si mimi ndo nina imani.
Ndio.
Mfano najua kabisa kwamba naweza, mfano nipige mfano, labda ninanunua kuku, maana nilifanya sana hiyo biashara ya kuku. Tukianza tu kupatana, wakati tunafanya biashara ya kupatana huyo kuku, lazima mimi niwe nimeingiza mkono wangu wa kushoto kushika kile kihirizi. Tunaongea huku nimeshika hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukaongea bei. Ah, bwana huyu kuku mnamuuza shilingi 20,000. Nikasema hapana bwana, hiyo bei haiendani. Labda mimi nikupe 5,000. Lakini mara ya pili unaweza kusema basi nipe hata 10,000. Ukishaweka neno basi nipe hata 10,000, naendelea kushika hicho kidubwasha. Kadri ninavyoshika na tunaongea ndivyo ninavyozidi kukata tamaa kwamba inaonekana ni kama huyu kuku ni naye hawezi kupata hiyo bei. Na wakati huo nami nikikusindikiza na maneno kwamba bwana, si tunanunua tu kwa sababu hatuna kazi ya kufanya, lakini hatuna mahali pa kupeleka.
Mm.
Alafu mahali pa kupeleka papo na tunauza bei nzuri tu. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya mazingira kama haya, yaani mtu anatekwa ufahamu. Lakini moja ya jambo muhimu sana mnapoongea na mtu mwenyewe biashara, ni muhimu sana ukamkazia macho vizuri, ukamwangalia vizuri kabisa. Kadri mnavyotazamana kuna vitu ambavyo vitamwathiri yeye.
Kama una Yesu au hata kama una Yesu.
Hata kama ukiwa na Yesu uwe umeokoka kweli kweli, na kama una Yesu wa kuigiza igiza, maana nakumbuka hata watu ambao walikuwa wanaita wameokoka, tulikuwa tukifanya nao biashara hiyo hiyo, unashangaa tena ndio unampunja kuliko hata mtu mwingine.
Mm.
Lakini ukikutana na mtu mwingine unaongea mara moja tu, kama ni mtu yuko vizuri, ukiongea mara moja, akiongea mara moja, unajisikia yani hapa sitafaulu mapema. Unasema bwana, kuku mwenyewe huyu mwepesi, hana biashara yote, huyu kuku utamuuza bwana, pelekea watu wengine. Lakini siku na kwamba kweli yule kuku ni mwepesi, hapana. Nimejua kwamba hii chata niliyokutana nayo hii sitaweza kuishusha kiwango ninachotaka. Tulikuwa tunawafahamu.
Sawa.
Na mtu aliyekuwa ameokoka kweli kweli, miaka hasa ya 91, Kuja 92 mpaka 93. Hii hapo katikati nilifanya sana minadani. Yaani watu ambao walikuwa wanasema wameokoka wana act. Tunajua kabisa huyu anadanganya na huyu anasema ukweli. Anaonekanika tu akikutazama mara moja. Huna tena shauku ya kuendelea kumtazama. Unaamua kubadilisha mazingira, nishughulike na watu wengine, maana kwa hali hii huyu sitamweza. Lakini wale ambao walikuwa wanasema Yesu,
Yaani kwa ajili ya kutazama au unakuwa unaona nini?
Wakati namtazama,
Mtu ambaye ameokoka vizuri na yule ambaye maji maji.
yani kinachoonekana yule aliyeokoka vizuri akikutazama kwanza macho yake, yani mpaka kwenye dhamira yako wewe mwenyewe unayeshughulika na haya maswala, yani dhamira inakwambia kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Utasikia dhamira ni kama inauma, ni kama kuna kitu kinakukera. Sasa ile hali ya kukereka ile, hatukuwa tunapenda sana kukereka. Nikishaona dalili ya kukereka, najua hapa mafanikio hayapo. Lakini nikiona ile hali ya kukereka haipo, najua hapa hakuna shida, hapa napita bila shida yote ile.
Sawa sawa. Kabla tujahama hapo, naomba utupe ishara kadhaa, labda ninafanya kazi, labda niko ofisini au nafanya na mtu biashara na huyu mtu anatumia uchawi au ni mshirikina, naweza nikajuaje?
Yani ishara kwa wewe unayenunua au kwa yeye ambaye ni mshirikina na biashara.
Kwa mimi ambaye ninanunua au kama ninafanya na kazi na mtu labda niko naye ofisini na ni mtu ambaye anatumia, ni mchawi niseme, nawezaje kumtambua?
Sawa. Mara nyingi sana, mfano nikupe mfano.
Ndio.
Mahali popote utakapokwenda kununua bidhaa yoyote, iwe dukani, hasa madukani, pale mbele ya duka huwaga kuna meza. Mtu yuko ndani ya duka, lakini pale mbele kuna meza. Walio wengi sana, chunguza sana kama ni mchawi, utampa fedha, utatoa fedha, anaweza kaipokea, lakini chenji yako atarudisha kwa mkono wa kushoto na hata kupa mkononi. Yaani ataiweka hapo mezani haraka haraka kwa mkono wa kushoto. Sasa mfano wewe unaenda kununua, na wewe kama una elimu hiyo hiyo, akiweka mkono wa kushoto, hizo hela huwezi kuchukua kwa mkono wa kulia, unachukua kwa mkono wa kushoto. Akiweka wa kulia, unachukua wa kulia. Lakini hiyo inatumika sana ishara hiyo. Nafikiri hivi ninavyoongea, wanaofanya biashara hizo kwa njia hiyo, hata kuanzia sasa ukianza kufanya testi, duka lolote kanunua, mchunguze yule anayerudisha chenji. Utaona hasa yeye mwenye duka kama ni anafanya biashara kwa njia hizo za kishirikina, haruhusiwi kurudisha chenji kwa mkono wa kulia. Yaani masharti ni kurudisha mkono wa kushoto, na ikiwezekana, yani atatafuta namna yoyote tu. Utashangaa, utasema aisee, chenji bwana, sema mbona chenji nimeshakuwekea hapa, chenji si hapa, si samahani bwana, nilikuwa sijaona. Unachukua kwa kulia unaondoka, lakini yeye alikuwekea kwa mkono wa kushoto. Ndio ilikuwa ishara kubwa sana hiyo.
Sawa.
Aidha kama sio hiyo, lazima atakurudishia chenji, lazima ataacha hela yako. Aidha 100, anasema bwana, kwa sasa sina 100, kwa sasa sina 200, utafuta baadaye. Lazima akuwekee hiyo. Hawezi kukupa zile fedha zote zikiwa timamu, hata kama chenji iko ndani kule.
Kwa nini?
Ilikuwa tu ni kanuni mojawapo kwamba lazima ufanye kitu kama hicho. Na mwingine akishaondoka hapo, hiyo 100 ni hela kidogo sana, lakini unaweza kaenda ukasema, nitakuja kuongezea siku nyingine, niendelee na biashara nyingine, nitakuja kuongeza nipate hela, lakini ndio umedhulumiwa hiyo 100. Sasa kumbuka, mfano kama duka ni kubwa na lina movement ya wateja wengi, unashangaa watu wanaacha, kaacha 100, kaacha 200, kaacha ngapi. Hizo ni fedha ambazo zinaenda tu. Ni fedha tu ambazo zinaenda. Ni kama kwenye mitandao. Nafikiri wewe ni mtumiaji wa vifurushi.
Ndio.
Unajiunga muda wa kifurushi wa wiki. Utumie usitumie, muda ukifika wanakata. Sasa ukijiuliza kama sijatumia hiki kifurushi na kimekatwa, ni kweli ni kama kweli imetumika, lakini unaonaje kama sijatumia kifurushi changu eti muda umeisha na umekatwa? Hivi kweli kabisa hii hali?
Haiwezekani
Ni kama ni kwa namna moja ama nyingine, ni kama watu wanaibiwa sasa.
kabisa.
Maana sasa sijatumia hela yangu na iko kwenye simu yangu na huo muda ulioniuzia na umeniuzia muda, leo unasema muda wako umeisha, unakata.
Na nimeilipia.
Sasa kinachosababisha watu wengi wafuatilia mambo ni kwa sababu ni kama mkataba. Unapojiunga muda wa maongezi unachagua size, lakini ujue kabisa unapochagua size ya kifurushi lazima uwe mwaminifu kutumia hicho kifurushi.
Sawa.
Usipokitumia muda ukifika, kwa sababu ni mkataba na wewe mwenyewe umeweka, inakwenda.
Lakini zile za dukani sasa sio mkataba. Mimi nimetoa hela, nimenunua kitu labda cha 5,000, nimekupa 10,000, badala ya kunirudishia 5,000 sasa bwana, ndugu yangu sina change, chukua shilingi 4,700, unaacha 300 pale. Sasa kama unachukua kitu kingine unaweza ukachukua, sema sasa sikuwa na kitu chochote kile, basi tutarudi baadaye. Na ni wachache wanaorudi. Mwingine tu akirudi baadaye pia, hata kama ana shida ya shilingi 300 itamlazimu sasa achukue kitu cha 300. Kwa maana hiyo watu wanalazimishwa kununua kitu tu hata kama hakuwa tayari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pia ilikuwa ni moja ya topiki ya kupata hela kwa wafanyabiashara wanaotumia mazingira kama hayo.
Sawa sawa.
Ndugu mtangazaji.
Sawa. Ukaja kuokoka lini?
Mimi kuokoka niliokoka miaka ya 1995 mwishoni. Maana yake hizi shule nilizifanya kutoka mwaka 91, 1991 kufika 93. Hizo shughuli za minadani nikawa nafanya fanya, lakini nimeshakuwa sasa mtu mzima. Na kufika 94 tarehe 10 mwezi wa 9 hiyo mwaka 94 nilijiingiza kwenye masuala ya kuoa. 95 hiyo hiyo nikawa sasa nimeoa, nina shughuli zangu. Hapo nikawa nimejikita sana kwenye masuala ya kulima lima. Sasa niko na familia. Nafanya biashara hizo huku nalima, na mke wangu hakuwa anajua kwamba ameolewa na mtu wa aina gani. Yeye alikuwa tunajua nimeolewa, lakini mimi nilikuwa nikifahamu vitu kama hivi. Nalima, nafanya hivi. Kuokoka sasa, niliokoka mwaka 1995 mwishoni kabisa huko, lakini baada ya kupita changamoto moja kubwa sana.
Sawa.
Nilipita changamoto mojawapo baada ya kuoa. Tulifanikiwa kupata mtoto wa kwanza na mke wangu.
Ndio.
Wakati huo kanisani tunaenda tu kama bosheni, lakini maana mimi nilikuwa nina dini yangu au dhehebu langu na mwenzangu naye nilimkuta na dhehebu lake. Kwa hiyo tukawa tumeshirikiana. Baadaye tulifanikiwa kupata mtoto wa kwanza, lakini huyo mtoto wa kwanza ilitokea tatizo la kutokuwa na bahati ya kuishi. Aliishi tu kwa muda fulani, lakini sasa baadaye kabla ya huyo mtoto wangu kufariki kuna kitu kilitokea. Nafikiri hiki ni chanzo cha kuokoka kwangu. Kabla ya mtoto wangu kufariki nilikuwa ninaota ndoto moja. Mtu ananitokea kwenye kona ya nyumba usiku. Nakumbuka kabisa kuna siku nilitoka nyumbani. Yaani nyumba yangu nikiwa nimelala ndoto inakuja ni kama ukuta umepasuka kwenye kona. Lakini kule nje sasa nilikuwa nikiona mtu amesimama akiwa na nguo nyeupe. Ile hali ilikuwa inanisumbua. Siku ya kwanza ilipopasuka yule mtu aliniita kabisa, Amos, Amos. Nilipoangalia nikamwona mtu. Nikainuka kwenda kwenye kona ya nyumba, pazima tu hapajapasuka. Nikarudi nikalala mle ndani. Ikajitokea hiyo hali. Ilipojitokea nakumbuka nikatoka usiku huo nikamwacha mama amelala na mtoto pale, nikaenda kulala kwa jirani yangu. Nikikimbia kwamba hiki ni kitu gani, labda nimerogwa. Kesho yake nilienda kwa waganga wa kienyeji, nikaanza napiga bao na nini, wajaribu kunielekeza kwamba bwana labda ni kitu fulani. Nikienda wanapiga, hawaoni hiyo hali, wanasema hamna shida, hivyo ni vitisho tu, utachukua dawa. Navaa dawa zingine nilikuwa na mwaga mlangoni, zingine nazungusha nyuma ya nyumba. Siku ya pili ilitokea hiyo hali. Hiyo hali ikanipa mashaka sana, nikawa ninaishi kwa mashaka na wasiwasi. Baadaye nilisafiri kwenda minadani. Kwa vile nilikuwa Dodoma, nilisafiri minada ya kwenda karibu na mkoani Singida, magharibi mwa mkoa wa Dodoma. Nilienda mnada mmoja unaitwa Mpendo, ndani kabisa karibu na Singida. La tulifanikiwa kununua mbuzi tukabadilisha na ng'ombe. Sasa wakati tumepeleka mnadani, sauti ikawa inanisumbua. Sauti sasa inakuja. Mtu aliniita, aliponiita akasema, Amos, rudi nyumbani. Usipookoka yule mtoto atakufa. Kuanzia hapo mashaka yalizidi sana. Ikanipa shida. Sikuweza kumudu mazingira ya mnada, nilirudi niliwaacha wenzangu. Niliporudi nyumbani nikakuta mtoto anaumwa. Amezidiwa mno. Sasa hiyo hali imeenda siku ya kwanza tukaona hiyo hali, lakini mimi imekuwa ikinisumbua ile hali iliyonitokea kutoka ukuta unapasuka, nimeona mtu ananiita, nikisogea panaziba, alafu nimeenda mnadani naitwa jina, naambiwa wazi kwamba yule mtoto atakufa. Ilinipa shida sana. Kweli siku ya tatu kama saa 9 usiku mtoto wangu akawa amefariki. Tukawa tumezika. Nakumbuka kabisa alifariki siku ya Jumanne Asubuhi tukazika, na kwa sababu hatukuwa watu wa kanisani sana, tukaweka matanga Jumanne ijayo, yani wiki inayofuata. Tukamaliza hapo, ni miezi ya 11. Tukawa tumemaliza hayo maswala, tumetoka kwenye changamoto hiyo, tukaendelea tukafika mwezi wa 12 tarehe 25 kama kawaida na kuaga na Krismasi. Mimi na mke wangu agiza mama mzazi, yani mama mkwe wangu kutoka kijijini kwa kule Zanga ambako nilisoma pia, ndio ilikuwa jirani. Akaja tukala sherehe vizuri, tukawasindikiza. Tulipoachana na kuwasindikiza, wakati narudi nikachanganyikiwa.
Ukachanganyikiwa.
Nikachanganyikiwa kichasi cha ugonjwa ambao yani ugonjwa yani ni kama nimekuwa kichaa kabisa.
Sasa muda huo ulikuwa unajua nini? Au ulikuwa hujitambui au ulikuwa
Wakati huo mama, wakati tumewasindikiza, si tumemwacha mama mkwe na shemeji zangu wameenda, sisi tulianza kurudi na mke wangu. Sasa wakati nimepata ufahamu sasa, mke wangu anasema, bwana ulichanganyikiwa ukakimbia, watu wakaanza, nikapiga lwangi, watu wakashika wakafunga kamba. Hiyo ni miezi ya 12. Hiyo hali ilinisumbua mno sana, sikuwa sasa naelewa, nikawa kama chizi sasa.
Kwa kumbe ulikuwa ukumbuki nini kinaendelea kwenye eneo hili.
Ila sasa hizi taarifa nilizipata kwa hakika, kwa sababu mke wangu sasa si tulikuwa naye. Kwa hiyo tukio lote ananiambia siku moja, wakati nimefungwa hivyo, walinipa maji ya kunywa yalikuwa kwenye hiki kilita 5 hiki kidogo, nikanywa yote yakaisha, lakini tumbo halionekani kubwa, ila maji yameisha. Kwa hiyo hali hiyo ikawa inanipeleka hivyo mpaka tarehe 7 mwezi wa pili kutoka kwenye Disemba, maana yake nilimaliza ule mwezi wa kwanza wote nikiwa kwenye hiyo hali, mwezi wa pili mpaka tarehe 7 nina kumbukumbu kabisa, maana hizi taarifa nilizipata vizuri wakati nimeshakaa sawa, nimepona. Sasa inawezekana hata mchungaji aliyeniombea sidhani kama nakumbuka ilikuwa hivyo, lakini mimi nakumbuka kwa sababu gani? Mama ndiyo aliyenipeleka kwa mchungaji mmoja anaitwa Samson Mazengo, kwa pale Kisima cha Ndege, kanisa la TAG, akawa anashughulika na mimi. Mungu akanisikia nikawa nimepona. Kwa hiyo kwa ufupi, kwenye changamoto zangu hizo za kutoka kwenye maisha hayo, ni chanzo changu cha kuokoka kikawa hivyo. Nikawa nimeokoka na mchungaji anisaidia, nikawa ni mtu wa kunifundisha kwamba usikose ibada yoyote, na nikawa mwaminifu sana. Na mimi niseme ukweli, kuna baadhi ya vyeo kanisani sikupitia. Nilipookoka nilijikita sana kwenye masuala ya kushuhudia na kuhubiri sana. Nafahamu kwa pale Kisima cha Ndege, nafikiri wengine ambao wanaweza wakaona klipu hizi watashangaa, kumbe huyu Mchagalo ndivyo alivyokuwa. Walikuwa wanaona nikaa nimejikita sana kwenye kuhubiri na nini. Miaka kadri inavyokwenda nikawa nimelelewa kiroho, nikafika wakati sasa kwa mara ya kwanza kabisa kuanza kutumika. Nafikiri kuna chuo kimoja pale Dodoma Miuji cha kanisa la TAG kilifungua kanisa kijiji kimoja kinaitwa Zamaero karibu na Maya Maya, njia panda hapo. Nikawa nimeombwa na wamekuja kwa mchungaji wangu wakamuomba. Sasa mchungaji akanipa ridhaa ya kwenda kusimamia kanisa hapo kwa mara ya kwanza hapo. Hapo ni mwaka 2000 sasa.
Mwaka 2000.
Mwaka 2000 hapo. Nikaanzia utumishi hapo.
Umeokoka mwaka gani? 90?
95 mwishoni kabisa, karibu na 96. Kwa hiyo nili 95 hiyo, 96, 97, 98, 99, 2000. Nimeanza kazi nikiwa kama na umri wa miaka 6 kwenye wokovu. Nikaanza kutumika sasa. Nikawa nimepelekwa kwenye hicho kijiji kuanza, wamehubiri wamemaliza, wakanikabidhi daftari la majina ya watu waliookoka, wakasema hao utawafuatilia na ndio watakuwa washirika. Nikaanzia hapo utumishi wangu.
Sawa sawa.
Nikafanya hapo kufikia 2009. Kutoka 2008 nilianza kuhisi kwamba ninalazimika kubadilisha mazingira. Nilikuwa nikiona kwamba nahitaji kukutana na eneo gumu zaidi. Nilikuwa nawaza hivi. Nahitaji eneo gumu zaidi. Kwa hiyo nikawa najisikia moyoni mwangu 2008 ile nasikia kwenye dhamira Kiteto, Kiteto. Kiteto ni nini? Nikauliza mtu mmoja akasema bwana hiyo ni wilaya. Akasema hiyo ni wilaya.
Sawa.
Nilipoambiwa ni wilaya na nilipoonyeshwa mpaka 2009 inafika, Ikabidi nije wilaya ya Kiteto sasa mkoani Manyara. Na nimekuja wakati wa vurugu vurugu za wakulima na wafugaji, ndio nimeingia wakati huo. Tunafika hizo vurugu ndio zimepamba moto sana.
Sawa, kuna mambo mengi hapo katikati umeruka hapo kidogo. Tungetamani kuyasikia. Tungetamani kupata ile story ya kanisa ambayo ulikuwa unahubiri matofali.
Okay.
Ni kanisa la wapi?
Ni hilo hilo ambalo chuo kilifungua. Nilikumbuka kwamba chuo kilifanya mkutano tu wa Injili.
Ndio.
Hapakuwa na washirika. Kilipofanya mkutano wa Injili, kwa maana hiyo waliookoka waliorodheshwa kwenye lile daftari, na waliokuwa wamepatikana kama watu wawili watatu.
Sawa.
Wakati ninapelekwa sasa na kanisa ambalo nimetoka kwa mchungaji wangu Samson Mazengo, kwa hiyo tulikuta watu kama wawili pale, familia hii moja tu tulikuta pale. Sasa tukafika, nikaachwa hapo sasa, nikaanza kazi.
Sawa.
Sasa kadri nilivyokuwa naendelea, hata wale ambao nilikabidhiwa wako hapo hiyo familia nao walitoka. Kwa hiyo nikabakia mwenyewe na nina uwanja. Nakumbuka kabisa nilichofanya, jirani mwa uwanja huo tuliokuwa nao kulikuwa na matofali, yani hame la matofali. Nakumbuka kabisa, maana sasa hapo tayari nimeshaingia kwenye kazi. Nakumbuka nilisomba matofali 27 nikayaweka mbele yangu kwenye huo uwanja, na kila tofali nilikuwa nimelipa jina kwamba wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani. Kipindi hicho wakati tumeenda wote pamoja na familia, mke wangu alirudi pia nyumbani na watoto. Sasa ndio kipindi nilichopata changamoto kubwa. Nafikiri Mungu alikuwa akinitengeneza.
Ndio.
Yale matofali 27 niliyapa majina, na mbele yangu nilikuwa na meza niliyokuwa naweka vitabu, ilikuwa ni kinu. Kilikuwa ni kinu, nilikuwa naweka pale juu box, alafu naweka Biblia yangu, na pembeni kulikuwa na ngoma yangu. Kwa hiyo nilikuwa nikipiga ngoma, ninaimba, lakini nakumbuka hiyo hali ilinipeleka muda mwingi sana. Watu walikuwa wakipita pembezoni wakiniangalia, huyo mchungaji mbona kama akili zake haziko sawa, anaongeaje peke yake?
Mm.
Kumbuka kuna siku mama moja nimetoka ibadani, alinifuata mahali nilipokuwa nimepanga, akaniambia, mwanangu, tatizo lako ni nini? Watu wako wengi, makanisa yamejaa watu, unahubirije mawe? Si uungane tu na wenzako ili usipate shida.
Mm.
Nikasema mimi sijaja kuungana na watu, nimekuja kuhubiri neno la Kristo, na niliamini kana kwamba hata matofali yatasikia.
Mm.
Nilihubiri hali hiyo muda mwingi sana. Lakini nakumbuka kuna Jumapili moja nilitangaza somo kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na somo la ujazo wa Roho Mtakatifu au kujazwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu nilitangaza, nimetangazia matofali na mimi mwenyewe ndiyo mhusika. Niliporudi nyumbani nilifanya mazoezi wiki zima na kufundisha namna ya watu kupokea nguvu za Roho Mtakatifu kama Biblia inavyosema kwa Matendo 1 mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu akisha kuajilia juu yenu.
Mm.
Na mimi nilikuwa nikiamini kwamba Roho Mtakatifu atashuka, iwe kwa namna gani, kwa namna gani, niliamini hivyo. Na ilipofika siku nilienda kama kawaida. Kwanza nilidamuka usiku sana, nikafagia ule uwanja wangu, nikaandaa mazingira yangu, nikarudi, nikavaa, nikaenda kanisani. Nikaanza kipindi kama kawaida. Kafika muda wa mafundisho ya neno la Mungu au muda wa kuhubiri. Nikahubiri kwa nguvu sana kwa mara ya kwanza. Hubiri sana siku hiyo. Ilikuwa ni makelele na palikuwa peupe, hapakuwa porini, peupe kabisa. Kila anayepita magharibi, upande wa magharibi ilikuwa kulikuwepo na barabara kubwa ya kutoka Arusha kwenda Dodoma.
Mm.
Lakini kulikuwa na njia panda hapo kama njia tatu zinapishania kwenye uwanja huo. Kwa hiyo nilikuwa nikihubiri hayo matofali na watu wanapita.
Mm.
Watu walikuwa wanasimama wanaangalia huyu mtu ni wa aina gani. Nakumbuka kabisa, maana ukiwa ndani ya Kristo unafanya kazi ya Mungu, huwi kama mtu uliyechanganyikiwa tena. Nilihubiri kabisa, nikaona nguvu ya Mungu imenishikia mimi mwenyewe. Nakumbuka kabisa kuna wakati nilianguka hapo hapo kwenye uwanja.
Ukajazwa wewe.
Nikajazwa mwenyewe sasa, sio tena matofali. Nakumbuka hata Biblia sikuwa nimeishika. Nilipojazwa Biblia sikuiweka kistaarabu kwamba nimeiweka. Anaona tu ilianguka. Mimi nikaendelea kunena kwa lugha pale pale. Sasa kile kitendo cha kugalagala kwenye ule uwanja, baadhi ya watu walifika wakasema Mlokole amechanganyikiwa. Leo huyu amechanganyikiwa. Sasa hiyo Ndio ikawa siku ya kwanza sasa kufanya vitu vya kipekee sana. Watu wakasema mlokole amechanganyikiwa, mlokole amechanganyikiwa. Sasa watu walipojaajaa mida ya saa sita, saa sita kasoro. Nilipoinuka sasa nilikuta nimezingirwa na watu kwenye uwanja huo, na ni watu wengi. Niliposimama kwa vile nilichokuwa nafanya nafahamu, na ukiwa na Roho Mtakatifu si kana kwamba umechanganyikiwa. Kuna watu wanapotosha kwamba eti ukiwa na Roho Mtakatifu ni kama hujielewi na nini na nini. Roho Mtakatifu sio mashetani. Una akili yako inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho vizuri kabisa. Wewe utapiga piga makelele, lakini Roho Mtakatifu yeye hajapoteza system. Nilipoinuka nikaona hawa si ndio watu wameoshaonekanika. Nikaendelea kuhubiri. Hubiri kwa nguvu sana. Kwa mara ya kwanza alikuweko mama mmoja ambaye alikuwa jirani na kanisa na alikuwa ameugua muda mrefu sana. Yule mama alikuwa ni kama amepigwa stroke. Kwa mara ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni jirani, wakati nahubiri siku zote ananisikia, yule mama akatoka na mkongojo. Sasa ikawa ni moja ya ishara kwamba jamani, huyu amepona, amepona, amepona. Nikaombea mtoto mmoja ambaye alikuwa na vidonda kichwani. Yule mtoto yule vigonjwa vidonda vilipona. Sasa kutokea hilo tukio tu tayari nilianzisha kanisa kwenye ule mji. Sasa achana na yale majina niliyofuatilia, niliyokabidhiwa, mengi tu yalipotea na mengine hata sikuyafuatilia. Lakini ndio nikaanza rasmi. Hiyo ni miaka ya kutoka ile mwaka wa 2000 imefika ni miaka ya 2004 ndio hilo tukio limetokea. 2005 tayari kanisa nimeshakuwa na kanisa sasa. 2005, 2006, 2007 nikajenga kanisa likaisha. Kapaua kabisa. Na baadaye nikajenga na nyumba ya mchungaji. 2008 ndipo sauti ikanitoa sasa kunileta Kiteto. Na
Turudi kwenye matofali pale. Yale majina ulio pale matofali, kuna watu walikuja na majina yale yale.
Wengi tu. Nakumbuka kabisa kulikuweko na mtu alikuwa anaitwa Elia. Kuna mtu alikuja kanisani jina hilo hilo ana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Neema. Kuna mtu alikuja kanisani. Kuna mtu alikuwa anaitwa Jumanne. Kuna kijana alikuja kwa jina hilo. Pamoja na kwamba siku ya hakiki yote, lakini nakumbuka kwenye yale majina niliyoitia yale matofali, kuna watu waliingia kanisani kwa majina hayo hayo.
I see. Na ulisema kuwa kabla ya kuja Kiteto ulikuwa unaona kwenye ndoto pia.
Sana. Mwaka mzima. Yaani ile 2008 yote. Nilikuwa kila nikilala, ni yote ndoto nitakazoota, lakini neno Kiteto linatokea. Na wakati huo nikawa sijawahi kufika Kiteto. Kiteto. Nikaomba sana, Kiteto ni nini? Ndipo nikaanza kuuliza baadhi ya watu. Wakasema Kiteto inaitwa Kibaya Kiteto. Ni wilaya ambayo iko mkoani Manyara. Kwa kweli nilichofanya kwa mara ya kwanza, niliamua kufunga safari kuja kuifahamu hiyo Kiteto. Nikafika Kiteto, nikaiangalia, nikaiona na namshukuru Mungu. Sikuwa na mwenyeji, lakini nilipata tu mwenyeji mama mmoja. Nafikiri pengine mahali popote anaweza akaniona, anaweza nikamkumbusha. Alikuwa anaitwa Mama Kumbuka. Alikuwa ni mshirika wa kanisa la TAG kwa mchungaji mmoja anaitwa Efata. Kwa hiyo huyo mama ndo aliyenipokea kwa mara ya kwanza. Nikaa kama nimejenga uhusiano, maana lugha ilikuwa nilikuwa nafahamu vizuri Kigogo na nimelelewa na Wagogo vizuri sana. Pamoja na kwamba mimi sio Mgogo, lakini nimelelewa na Wagogo vizuri, nafahamu Kigogo kuliko hata Wagogo. Kwa sababu kutoka na nyonya kwa mama naongeleshwa hiyo lugha. Kwa hiyo nilijisikia vizuri, nikasurvey, nikarudi. Mara ya pili tukaja na mke wangu. Nikamshawishi, bwana, nimefika Kiteto. Nimeiona ni nchi nzuri. Pale natakiwa nifike kufungua kanisa. Nasikia hivi. Mama alinisumbua huo 2008 hiyo miezi ya katikati. Tumekuja kusurvey kwa awamu ya pili tukarudi. Ndipo baadaye mama alisema, kwa vile umeitwa wewe, twende. Ndipo nikauza vitu nilivyokuwa navyo. Nilikuwa na baisikeli 3, nikaziuza, nikapakia vyombo, baadhi tu ya vyombo vichache na familia yangu. 2009 hiyo sasa nimekuja 2009 tarehe 14 ndio nimefika Ni Kiteto.
Kiteto.
Nilifika kabla ya tarehe 14. Tarehe 14 hii nilifika hapa nilipo sasa Lungtomoni. Lakini nilikuja tarehe 9 pale mjini. Nikakaa 10, 11, 12, 13, 14 ndio nilikuja hapa Lungtomoni sasa usiku kama saa mbili, saa mbili hivi ndio nilifika hapa.
Tarehe 15 nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Nikaanza kwenda kufanya ibada yangu ya kwanza kwenye darasa la shule ya msingi hapa Lungtomoni.
Sawa, sasa niulize hapo swali kidogo. Labda unadhani kwa nini Mungu alikuonyesha Kiteto? Kwa nini sio maeneo mengine na kwa nini ilikuwa muda huo?
Mimi nahisi Mungu alileta, nafikiri mimi Mungu alileta Kiteto kwa wakati mwafaka. Kwa sababu hata kwenye akili yangu sikuwa naifahamu Kiteto. Na kwanza sikuwa na mpango na Kiteto. Nilichokuwa tunajua nimeokoka, nimeitwa na Mungu, nafanya kazi ya Mungu. Hiyo hali ilinisumbua ya ndoto sana mpaka kuitii kuja wakati huo. Sasa nikawa nimeshajua kwamba nimemaliza kujenga hapa jengo kabisa la kanisa na watu walishakuwepo ndani. Hapo nilipotoka hapo kwenye mji wa Zamaero niliacha karibu watu 27 wakati natoka. Na hawakuwa labda wamenifanya chochote, hapana. Nilisikia kuondoka tu kulingana na hiyo hali ya Kiteto, Kiteto, Kiteto. Nafikiri ulikuwa tu ni mpango wa Mungu niweze kufika Kiteto kwa wakati huo ili kuja kueneza neno la Mungu.
Sawa.
Naam.
Unasema watu uliacha watu 27 na matofali yalikuwa 27.
Na matofali kwa 27 wakati nahama kwenye kile kijiji cha Zamaero pale Mayamaya nimeacha washirika 27. Umeona vitu vya ajabu hivyo. Unajua hata mimi leo ndo nakumbuka kitu nilichoona, maana tena jana nilikuwa naangalia kwenye dayari yangu inanionyesha kumbukumbu ya watu niliowaacha, na umeniuliza swali kwamba matofali 27 na leo nimeunganisha na watu niliowaacha wale wale niliowapanga na ndo niliowaacha hapo, nikawa nimehamia bwana hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo historia yangu ndugu mtangazaji ya kuja mkoa wa Manyara wilaya ya Kiteto iko kwa mtindo kama huo. Naam.
Labda niame kidogo. Ulipokoka labda mpaka kipindi ambacho umehamia Kiteto, je, badiliko lilitokea haraka au kuna vitu vya bibi vilikuwa vinasumbua?
Yule mchungaji aliyenihubiri, yule mzee mchungaji Mazengo, ni mchungaji, sio mchezo. Ni wazee ambao walikuwa na misimamo. Kwanza huyo mzee kanisani kwake wakati huo masuala ya kuchekea kitu kinachoitwa dhambi haikuwa kwake. Yaani anakueleza bila shida. Kwa hiyo nililelewa kwa muda mfupi na nilipokea malezi ya viwango vikubwa sana. Yaani hizo hali za kunisumbua sumbua eti roho zinanisumbua zinanirudia hazikuwa zinanisumbua sana. Yaani nilifundishwa kwa muda mdogo, ni kama mtu ambaye nilipata badiliko. Nafikiri baadhi ya watu wengine ambao wanaweza wakaniona hata kwenye vyombo, kwenye taarifa yote, kama kwenye mtandao wote, wanaweza wakakubaliana na mimi, hasa wale wa Kisima cha Ndege. Kuna watu ambao hawakuamini kwamba mimi ninaweza kweli nikawa nimeokoka. Maana sikuwa kijana wa kawaida kawaida. Nilikuwa ni mtu ambaye kwanza sikuwa mtu maarufu sana, isipokuwa nilikuwa mtu tu ambaye ninafahamika kwa sifa ambazo sio nzuri, kwamba huyu kijana hata kitabia tu pia. Kwa hiyo wengi tu walikuwa wanajua kwamba huyu eti ameokoka fulani, sio rahisi huyu aokoke huyu. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawakubaliana na mimi, na hata hiyo walifika mahali wakasema yule anadanganya watu, yule aokoke. Wakaona mwaka umepita, baadaye wakaanza kusema inawezekana kweli bwana, jamaa ameokoka kweli bwana. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao pia kuna watu wengine tumesoma nao ni miaka mingi, pengine wanaweza wakawa wamejuaga kwamba yule jamaa sijui alikwendaga wapi. Mimi nipo nimeokoka na kwa sasa ni bishop au askofu.
Sawa.
Kwa hiyo wale ambao wananifahamu wanaweza wakaniona, na fikiri huko mwishoni tutataja namba na nini, wanaweza wakanipigia, hususan rafiki zangu wote ambao tulisoma nao, bila kumsahau mtu mmoja anaitwa Mesha Kimamuri.
Sawa. Ndio.
Yeye ni askari polisi kwa sasa, yuko kule Morogoro, lakini popote atakaponiona anaweza kanipigia simu ajue kwamba naongea na askofu wake aliyesoma naye darasa moja, mpiga kelele darasani.
Sawa sawa. Darasa moja. Sawa, kwa hiyo siku hizi mtu anaokoka lakini bado kuna roho zinamfuatilia sio na nini. Hiyo ni kwa sababu ya ukosefu wa nguvu za Mungu kwenye makanisa siku hizi au ni kawaida?
Wokovu wa siku hizi, wokovu ni ule ule wa zamani na Yesu ni yule yule, na watumishi walioko sasa ni wale wale ambao wengine walikuwa zamani, isipokuwa tu wakati mwingine tatizo hilo la mtu ameokoka Halafu roho za mashetani zinamfuatilia. Inategemeana namna anavyopokea malezi. Maana siku hizi kuna makanisa mtu anaokoka tu, akishaokoka akiokoka tu anaingizwa kwenye daftari, amekuwa muumini. Kwa hiyo yale madarasa, maana nakumbuka sisi wakati huo ukishaokoka, ile Sunday school ya watu wazima, kwa makanisa mengi ya Kipentekoste, nikizungumza hiki kitu wanaelewa. Tulikuwa na Sunday school ya watu wazima au darasa la wanaokulia wokovu. Yaani hata ikifika Jumapili mnapewa mwalimu kule, mnaanziwa kufundishwa kutoka mwanzo, kuokoka ni nini, kwa nini umeokoka, nini maana ya kuokoka, misimamo, lazima uvunje urafiki wa marafiki ambao sio wazuri, jitenge nao, kama Biblia inasema tokeni kati yao. Tulikuwa tunafundishwa wazi kabisa kwamba toka kwa rafiki ambaye hakufai. Kama mlikuwa mnakunywa naye pombe, achana naye, poteza mtu ili ubaki salama. Lakini siku hizi sasa watu wengi wamekuwa wakiokoka, makanisa mengi wanawachanganya watu mle ndani. Ukisha wachanganya wale wa zamani kwenye hilo darasa wanaelewa kinachoendelea, lakini hao walioweko pale wanafikiri pengine ndiyo mtindo wa ibada au mtindo wa kuelekezwa. Sasa wanakuwa hawajaelewa, hawajabobea vizuri. Sisi tulikuwa tunafundishwa kabisa mpaka unabobea. Wakati mwingine unapewa hata kujifunza amri 10 kwa kichwa. Unataja kabisa amri 10 unataja. Nakumbuka mimi kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Samuel Kudeli. Alinifundisha vizuri sana kwamba Yesu alizaliwa, Yesu alitahiriwa siku ya 8, alipofikisha miaka 12 aliwekwa, alisimikwa kama alibarikiwa kama Mkristo, na alipofikisha miaka 30 alibatizwa. Baada ya kubatizwa alifunga siku 40. Baada ya kufunga siku 40 alianza kazi. Yesu aliishi miaka 3 na miezi 6 baada ya kubatizwa. Yaani kipindi chote cha Yesu kufanya kazi, achana na ile ya kuzaliwa, kule kuhubiri huu ulimwengu, miaka 3 na nusu Yesu alimaliza kazi ya kuhubiri, watu wakapona, watu wakasamehewa dhambi, wagonjwa wakapona, viziwi wakasikia, vipofu wakaona, viwete wakatembea, waliopindama na migongo ikanyoka, na hatimaye mpaka kupitia kifo chake kufufuka na kupaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimefundishwa miaka mingi sana, lakini nakumbuka. Pia tulikuwa tunafundishwa, unajua watu wengine walikuwa wanauliza mpaka sasa hivi, wengine ukimuuliza hata sasa hivi hawa wanaookoka sasa kwamba hivi Mariamu baada ya kumwachisha Yesu amenyonya, ameacha, Mariamu alizaa tena? Wengine hawaelewi, wanajua tu sijui, labda mtu mmoja nilimuuliza akasema hapana, hakuzaa tena maana alikuwa mtakatifu, alibakia na Yesu tu. Lakini si kweli. Mariamu alizaa watoto wengi, alimzaa Yakobo, alimzaa Yuda, na maandiko yanasema na binti zao si wachache. Kwa hiyo haya mambo nafikiri ninavyoongea hivi hata baadhi ya Wakristo wa leo wengine hawajui, na si Wakristo, kuna mpaka wachungaji hawafahamu mambo haya. Kwa hiyo kinachosababisha watu wa sasa wanalegalega sana ni yale madarasa yamekufa au yameachwa, na kama kuna mahali yapo bado mtu yuko hivyo, inategemeana na namna ya huyu mtu alivyokata shauri na namna anavyojiondoa. Unapookoka kuna baadhi ya vitu unalazimika kujiondoa, sio kwa hiari. Yaani unakata shauri kabisa kwamba hii haiwezekani. Mimi nakumbuka wakati huo tunaokoka, yani kama kuna rafiki mbaya, yani hata kama atakuwa ndugu yako, bora mkosane. Mkikosana sasa nafika mahali mtapendana tu, maana si utaona tabia zinaendelea. Mimi nilipookoka wakati mwingine familia iliinuka. Iliinuka. Hiki kitu ni cha muhimu sana nikiongea wakisikiliza. Nakumbuka siku moja kikao cha familia, baba aliniita akasema, kama utaendelea na haya masuala ya kuokoka kwenye familia yetu, kwenye huu ukoo wa Mchagalo utaondoka. Nikasimama mbele ya watu pale, mbele ya baba na mama na ndugu zangu wengine, nikaambia kuanzia leo nitaandika Amos Yesu. Sasa unaona ni msimamo. Nikasema nitatumia Amos Yesu. Wakasema una kauli ambazo sio nzuri, unatoaje kauli kama hizi mbele ya wazazi, unawajibu wazazi hivyo na nini? Lakini sikuwajibu hivyo nikiwa na nia mbaya. Nilijua Yesu ni zaidi ya baba, Yesu ni zaidi ya mama. Biblia inaniambia baba na mama ni waheshimu nipate kuwa siku nyingi, lakini sio kwenye kupotoshana. Ukitaka kwenda mbinguni lazima ulipe gharama. Na Yesu akasema njia inayokwenda mbinguni ni nyembamba. Wembamba wake ni kuonyesha msimamo. Usipokuwa na msimamo, kila kitu ukapokea, Utapata shida. Na wanaokwenda jehanamu ni wengi, maana yake wanakwenda kanisani, wanakunywa pombe, wanazini, wanakula vitu ambavyo hawatakiwi kufanya, wanafanya matendo yale yale. Kwa hiyo wanakuwa ni Wakristo walioboresha upagani. Lakini wakati ule sisi, mchungaji akisema sitaki ni kuona una fulani, nimesikia fulani ana tabia mbaya, lazima ufuate. Lakini siku hizi ukimkoma ndi mtu hivyo, mwingine anasema ile kanisa haina upendo.
Sawa.
Bora ni hame tu. Kuna makanisa mengine ile haina upendo. Kumbe sio haina upendo. Na kuna misemo inasema, kuna methali moja inasema, ukilima shamba la miwa karibu na shule,
Ndio.
tegemea hiyo miwa kuliwa. Kwa hiyo na ukicheka na nyani huwezi kuvuna. Maana yake watu wanapokuwa wameokoka, hususan hapa nizungumzie wachungaji wenzangu. Wachungaji wenzangu mnaonisikiliza, hawa watu ni wa Mungu. Sisi tumepewa kusimamia kanuni za kiroho, watu waende kwa Mungu wao. Sasa ukitaka kujenga urafiki wa kutokumweleza mtu ukweli, ukafikia nikimweleza hivyo mshirika atapungua. Mimi nawaeleza watu wazi hapa kanisani kwamba niko tayari kufanya kazi yoyote ile ya kibarua kupata fedha. Bahati nzuri Mungu alinipa nafasi, nina uwezo wa kujenga na uwezo wa kutengeneza vitu vingi tu. Kwa hiyo najenga majengo, hata hili kanisa nimejenga mwenyewe. Nawaambia watu nitakueleza ukweli kama ulivyo. Ukiona mimi ni mbaya, tafuta kanisa linalokudekeza. Sasa kwa nini watu wengi wanadekeza watu makanisani waondoe? Wakati mwingine wamechanganya maisha ya kawaida na masuala ya kiroho, kwamba na washirika 20 wamekuja 5, nionyeshe msimamo huu, wakitoka sadaka inapungua. Haya, swali ni kwamba je, wasio wachungaji wanakula sadaka zipi?
Wasio?
Wasio wachungaji wanategemea sadaka?
Hapana.
Ni mawazo tu ya kipagani pia, naweza nikasema kwa watumishi wa Mungu ningewashauri waondoke huko. Unakuwa umeokoka, ni mtumishi wa Mungu, una mawazo ya kipagani kabisa kwamba watu wakipungua kanisani sasa tunaona kwamba itakuwa sio ni afadhali. Wanatumia maandiko pia mengine. Hata Yesu alisema acheni ngano na magugu yakue, wakati wa kuvuna tutajua. Huyo aliyeongea hivyo mwenzako alishajaribu akashindwa, labda wewe hujajaribu, unarundika tu watu, sasa huyu mwingine kaokoka kidogo, ana ubichi ubichi, ana elimu, ana fedha. Na ukiwa na mchungaji wa msimamo kama hiyo, huwezi kuchunga kanisa, hufai. Unatakiwa wewe ukafanya kazi zingine za kuuza miwa huko, mihogo na vitu vingine, lakini sio injili.
Sawa sawa.
Maana injili inataka maamuzi ya imani, ya uaminifu, msimamo wa kweli, usiwe mwongo mwongo. Na wachungaji wa namna hiyo walio wengi hata wao hawako sahihi. Sasa kama mtu ametoka kwenye matope, kaja na matope, badala ya kumuosha matope yatoke ili akae safi ijulikane huyu ni nani, tena unaendelea kusema tungoja akauke kauke atatoka yenyewe. Dhambi haiwezi kujitoa kwenye mwili wa mtu yenyewe, hakuna. Lazima mtu afundishwe, aelekezwe, aonywe, aadabishwe, na kama ni muenda mbinguni ataenda tu. Lakini kama sio mwenda mbinguni, hata ukiwahamishia nyumbani kwako watakuibia na wewe mwenyewe mchungaji, maana utawalundika wakiwa na tabia zile zile. Ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Naam,
Maana hiyo ni kesi nzito, ni kama vile kuna wokovu wa siku hizi
wa kistaarabu. Ndio maana watu ni tofauti sana.
na kuna wokovu wa zamani.
Kwa sababu gani? Sasa hivi mtu akiwa na suti bana kanisani, Roho Mtakatifu amefika, mtu amemjaa, mtu anakwambia anaona suti ni ya maana, kitambaa tu ambacho kinaingizwa kwenye maji kinakuwa safi, lakini mtu anajipangusa pangusa. Sisi ilikuwa jazwa Roho Mtakatifu, watu hawakuelewi, nanena kwa lugha yani una focus maombi kweli kweli, mpaka watu wanasema kuna nini. Ukishatoka kwenye hiyo hali sasa, unaona kabisa dhambi haiwezi kunisumbua tena. Nilikuwa nikimshuhudia mtu mmoja alikuwa hapa hapa, nikamwambia mimi toka nimeokoka, niseme toka nilipooa sasa, sijawahi kuwa na mawazo kusema ni eti niwe na hawala. Miaka karibu inakwenda 40 huko inakaribia, sina huo muda. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ina focus maisha yangu, inayapeleka mahali ambako kusudi la Kristo natakiwa kwenda. Kwa hiyo na wachungaji wote wakiweka hiyo msimamo, haijalishi kiwa ni kizazi hiki, watu wataenda mbinguni tu.
Sawa sawa.
Lakini ukicheka ukaenda, hela utapata, magari nini, lakini ujue una kundi la wahalifu Na wewe ndiyo kiongozi wa kundi la wahalifu, mtaenda motoni.
Sawa sawa. Kabisa.
Maana hakuna mtu atakaye kwenda motoni bila ya mtu ambaye alikuwa akimuongoza. Kwa hiyo kwa dalili hizi, wachungaji na watumishi wa Mungu mbalimbali, tusipobadilika pia, ili watu wakae vizuri, wamuone Yesu aliyoko ndani mwako, mabadiliko yaanzie kwako wewe.
Sawa.
Mimi nimekuwa niko hapa, lakini nina vijana sasa wanafanya kazi Dar es Salaam, wameokoka wengi tu, mikoa mbalimbali. Hata mwaka jana nilikuwa kule Zambia kwenye mikutano na ubiri, watu wakamwona Yesu pale, wakasema huyu Mtanzania mbona anahubiri sana? Lakini mimi sikuona kwamba anahubiri sana, niliona anamhubiri Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanaonisikiliza tu niseme, watumishi wa Mungu, kazi hii tumeajiriwa na mtu ambaye hatujawahi kukutana naye uso kwa uso, ila tumekutana naye kwa imani, kwa maombi na kwa tumaini. Ogopa sana kuajiriwa kazi na mtu ambaye hamjawahi kukaa naye meza moja, ila anakusema kazi yangu nifanyie kwa uaminifu, niletee taarifa sahihi na sitaki makosa. Kwa hiyo tuna kazi ngumu inayotaka uwe mwaminifu kuanzia wewe mwenyewe unaifanya na uonyeshe mabadiliko wewe mwenyewe, watu wataenda tu.
Sawa sawa.
Naam.
Nashukuru sana. Yaani nina maswali mengi lakini naona kutokana na muda tukipata nafasi siku nyingine itabidi tueleze mambo mengine zaidi hata ya hapa Kiteto, maana hujagusia hata moja.
Naam. Sawa. Haya, hapa Kiteto tutayagusa wakati mwingine, labda tu lingine dogo sana.
Sawa. Ndio.
Nina binti sasa wa Kimasai yuko hapa, nafikiri ana mwaka.
Ndio.
Ni binti waliyemleta akiwa taira kabisa.
Mm.
Taira ameshaharibika. Siku moja nilikuwa nikimfanyia maombi hapa kanisani, yaani anatupa nguo tu, wanamleta wamemfunga, akili zimeharibika kabisa. Akawa ameshakuwa chizi.
Mm.
Lakini baada ya kumwombea ndani ya wiki moja tu akafunguliwa.
Mm.
Na huyo binti natamani kama angekuwa jirani, yani hata kama tungemsikia anashuhudia amepona, na hiyo imepelekea matawi yangu yaliyoko hapa Kiteto, kila kanisa langu lililoko Kiteto lazima liwe na Masai.
Kabisa. Ndio. Sawa sawa.
Ni kitu ambacho cha ajabu sana. Maana yake tuko Kiteto kwa jamii ya Wamasai. Unaonaje, mmekuja Kiteto, wadau wakubwa ni Wamasai, kanisa halina Masai ndani. Mimi kwa imani yangu naona kwamba ni kama wale ambao hasa Mungu alituleta kwa ajili yao hawajafikiwa.
Hawajafikiwa.
Kwa sababu gani? Tunatokaje Dodoma, Mwanza, wapi wapi, tunarundikana makabila mengine. Hii kanisa kama kanisa halina mdau asilia. Lakini kutokana na muujiza huo Mungu amefanya mambo makubwa kanisani kwangu.
Sawa.
Wamasai wapo na mchungaji yuko chini kidogo hapo kanisa tawi langu moja pale Ngiro. Mchungaji ni Mgogo, mke wake ni Mnyamwezi wa Tabora.
Mm.
Kanisa lote ni Masai. Pale kazi ngumu. Mchungaji ni mtu wa huko Dodoma, lakini ndani kuna makabila yote, kuna Masai, makabila nyingi. Na hapa kwangu Lungtomoni hapa. Hapa Mlangi unampata, Msukuma unampata, Mgogo unampata, Mnyaturu unampata, Mchaga unampata, Mkaguru unampata, Mburungi unampata, Masai ndio usiseme.
Mm.
Kwa maana hiyo ninamshukuru Mungu kwamba hii movement nilionayo hapa ni ya mchanganyiko.
Ndio. Kabisa.
Siamini kwamba mimi ni mchungaji wa kuchunga kabila moja, maana Yesu hakufia kabila moja. Yesu alifia makabila yote. Kwa hiyo mchungaji, wakati mwingine unapowachunga watu, fanya tathmini makabila nilionayo ndani, hata kama hutawatangazia, lakini wewe unajua kwamba fulani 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 fulani. Ukiona una makabila zaidi ya matano, unapaswa kumshukuru Mungu kwamba katika wito wangu na huduma yangu nimefikia labda makabila 10. Hata kama yuko mshirika mmoja mmoja. Ni siku moja nilikuwa naangalia hapa nikakuta na mchanganyiko wa makabila 9. Nikaona nimefikia makabila 9. Ni ishara kabisa kwamba nimefikia makabila 9. Sasa lazima niangalie Tanzania ina makabila mangapi. Nikishapata ile idadi ya makabila yote yaliyoko Tanzania, na mimi nanyofoa makabila 9. Nasema Mungu nakushukuru kwa sababu katika orodha ya makabila yaliyoko nchini Tanzania nimefikia makabila kadhaa kwa sababu umenisaidia. Sio tu masuala ya roho sijui na nini na vitu vingine, lakini pia lazima tujue niko wapi, nafanya nini, nimefikia wakina nani, vitu gani ambavyo vinapaswa niwajibike.
Sawa.
Maana tutatoa hesabu.
Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Basi tunashukuru.
Naam.
Kama kuna jambo lingine?
Jambo lingine labda nitaje namba zangu za simu.
Sawa.
Kwa wale ambao pengine wangependa kuniuliza au kunipata, mimi napatikana kwa namba moja ambayo iko hewani wakati wote. Sifungagi simu. 07 53 90 17 23. Jina langu naitwa Bishop Amos Pule Mchagalo. Ni Mnyaturu niliyetulia kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo wote mnaonitazama karibuni sana kwa Yesu. Huku kwa Yesu kuna kila kitu. Ukiwa kwa Yesu magonjwa no. Changamoto za stress nyingi, mawazo nini, utapona tu. Cha msingi upate mchungaji sahihi kwa wakati sahihi, akusaidie kisahihi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen, amen.